Anayestahili wa kwanza ni Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi kama waziri, na bahati nzuri waziri wa fedha yuko hapa, anafahamu kwamba kukiwa na changamoto yoyote namna gani huwa anakuwa summoned waziri wa fedha kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za kilimo zinakwenda, hasa zinazohusiana na matatizo ya wakulima wadogo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, hizi pongezi Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme tu kwamba watumishi wa Wizara ya Kilimo wanastahili hizi pongezi, ni za kwao. Wanafanya sana kazi, na mimi mbele ya bunge lako tukufu niwashukuru sana kwa sapoti wanayonipatia kama waziri, ushauri, na niseme tu kwa uchache, mara nyingine huwa wanakuwa wakali sana kwangu kama waziri pale ambapo kuna masuala ya kitaalamu mimi na wao tunatofautiana. Mahali ambapo nataka mimi matokeo yatokee kesho, wenyewe huwa wanakuwa wakali sana. Na mimi nataka niwatie moyo wawe na haki ya kunikosoa mimi kama waziri ndani ya boardroom kwa sababu ni wajibu wao. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge. Bunge hili mimi nimekuwa naibu waziri chini ya kaka yangu Hasunga yule pale, na nataka niseme tulikuwa na bajeti ya bilioni 270 hivi 280, tulikuwa tunapata disbursement ilikuwa 30%, na yeye yule pale shahidi. Tulikuwa tunakuja hapa pressure juu, tunalalamika, tuna maumivu, hakuna fedha. Lakini nimefanya kazi chini ya Profesa Mkenda, tukawa na bilioni 297, tukasema mimi na Mkenda hatuna hela, hela allocation iliyoko ni 290 something, tupeleke wapi fedha? Tukasema tuwekeze kwenye utafiti tu, angalau tutafsiriwe kwenye swala la utafiti na ugani. Ndiyo dhana ya kuanza kufanya reform ya research ilikoanzia pale. Hatukuwa na fedha, disbursement ilikuwa isiyozidi 60% 70% ya bilioni 290. Ninawaelewa sana waheshimiwa wabunge, hoja ya kwamba kweli hakujawa na disbursement inayotakiwa ya 100% ni matamanio ya kila mtu, lakini nataka niwatie moyo. 600 billion shilling tulioipokea mpaka April, na tumeendelea kuwa na engagement na mwenzangu waziri wa fedha. Tunataraji kuendelea kupata fedha ndani ya mwezi huu wa tano, tutapata fedha mwezi wa sita. Ninaamini kwamba tutakapomaliza mwaka huu wa fedha, sehemu kubwa ya matarajio yetu yatakuwa yamepatikana. Lakini umuhimu mkubwa ni kutafuta fedha nje ya mfumo rasmi wa kawaida. Namshukuru waziri wa fedha, namshukuru ndugu yangu waziri wa mipango, wametukubalia kutengeneza taratibu za kutafuta fedha katika njia ambazo sio za kawaida, kutegemea kapu moja tu la hazina. Sasa hivi tumeanza kupata fedha kutoka World Bank, na juzi ametusaidia kutupitishia fedha kwa ajili ya kupewa kutoka World Bank zaidi ya dola milioni 54 ambazo zitaenda kwenye mabwawa 100%. Hizi fedha zote zitaenda kwenye mabwawa. Ametuidhinishia, tumepata fedha kutoka World Bank dola milioni 300 za P4R tutakazoanza kuzitumia katika sekta ya kilimo. Hii ni njia mpya ya kutafuta fedha katika mfumo ambao sio wa kawaida. Lakini juzi wakati Mheshimiwa Rais anazindua benki ya ushirika, tumepata fedha kutoka African Development Bank dola milioni 120 na kidogo ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo. Hizi ni fedha ambazo tunaenda kuzitumia kwenye program ya BBT na agricultural financing. Tumepata fedha vile vile kutoka IFAD zaidi ya dola milioni 40. Hizi fedha zitaanza kuonekana matumizi yake kuanzia mwaka ujao wa fedha. Haikuwa kawaida kupitia, Mheshimiwa Hasunga yuko hapa na nyinyi wabunge mmekuwa mfano mliokuwepo hapa kwa muda mrefu. Haikuwa kawaida Wizara ya Kilimo kuidhinishiwa kupata fedha kwa mfumo wa P4R ambao unatumika katika sekta ya elimu, haikuwa kawaida. Na sisi ndio tutakuwa moja ya nchi Afrika ambayo inatumia P4R model kwenye agriculture. Kwa hiyo mimi namshukuru sana waziri wa fedha. Ni matamanio yetu sote tupate 100%. Na mimi bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, pale Wizara ya Fedha nina kabenchi kwa PST, kwa kamishna wa bajeti, kwa kamishna wa madeni na kwa waziri mwenyewe. Naenda bila appointment, Nitakaa kwenye foleni kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Niwatieni moyo, tutapata fedha za sekta ya kilimo kwa sababu na wao wameona remittance za agricultural export, wameona namna gani uchumi wetu umekuwa imara, umekuwa stable wakati tuna COVID hii nchi, wakati kuna matatizo ya dunia, wengine wakiingia kwenye matatizo, sisi bado uchumi wetu ulikuwa imara. Ni kwa sababu ya uimara wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo naomba niwatie moyo. Mheshimiwa Naibu Spika, zimesemwa hoja nyingi na waheshimiwa wabunge na mimi nitajaribu kuzijibu baadhi. Na katika hizi hoja, Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya hoja ambayo imeongelewa na naomba tu niseme kwa ufupi, Asenga, kuhusu ishu ya wakulima wa Kilombero. Nataka tu niwahakikishie, tulikaa mimi na wewe Mheshimiwa Naibu Spika, niliambia bunge lako tukufu, akiwepo Mheshimiwa Londo, AMCOS zote za bonde, kiwanda cha Kilombero, tulikubaliana, tunaita gentleman agreement, to form team ya wataalam ambayo itaongozwa na Bodi ya Sukari, Wizara ya Kilimo, TBS, wakulima na kiwanda. Na timu tumeshaunda na inaendelea na kazi. Tusubiri matokeo ya timu, tusikihukumu kiwanda kabla ya matokeo ya timu. Na nikuhakikishie wewe na wakulima wote, maslahi ya wakulima yatalindwa bila woga wowote. Kuhusu wakulima waliokatiwa mazao yao ya kakao, nikuombe tu tupe fursa, nitakaa na wenzangu wa Wizara ya Maliasili, tutakaa na serikali ya mkoa, tutapata solution ya tatizo hili tuweze kwenda mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niongelee, nianze na zao la pamba. Amesema Boni, amesema kaka yangu mbunge wa Sengerema na wameongea wengine. Mimi natoka kwenye pamba, natoka kwenye tumbaku. Cha kwanza niongelee hapa hapa niseme ukweli. Kama sisi wanasiasa tunaotoka kwenye ukanda wa pamba na viongozi tunaotoka kwenye ukanda wa pamba hatutakubali kubadilika na kuheshimu sayansi kwenye pamba na kuigeuza pamba kuwa zao la siasa, hatutaondoka kwenye umasikini wa wakulima wa pamba. Matatizo ya msingi ya pamba, moja ni kukataa sayansi. Tunaambiwa tusichanganye mazao ndani ya pamba. Wote tunafahamu kule Usukumani tunakubaliana kwenye vikao vya ndani, tukienda kwenye mikutano ya hadhara kuna yale maneno, kwani wewe shamba la kwako? Mwache tu achanganye pamba na mahindi, hawezi kupata tija. Hoja ya pamba sio bei tu, hoja ya pamba ni tija. Na mimi nataka niwapeni takwimu ili tukubaliane sote kubadilika. Na mimi niwahakikishie, waulize ndugu zangu wa tumbaku wa Tabora, tulikamatana na nikawaambia wanasiasa wenzangu wakae pembeni. Leo tumbaku imenyooka, kila mmoja anashangilia. Sasa zao lililobaki kwenye nchi ni haya mawili. Mamlaka yangu kama waziri wa kilimo yanaisha baada ya kuapishwa mwingine. Nina pamba na chai, na nikimaliza hapa nakuja kwenye pamba. Ni hivi, na naomba tusikilizane. Wakati sisi leo bei yetu ni 1150, pamba hailimwi Tanzania peke yake, Zambia wanalima. Mkulima wa Zambia anapata shilingi 800. Mkulima wa Malawi anapata 864. Mkulima wa Msumbiji anapata 918, tumeziconvert kwenye shilingi. Mkulima wa Zimbabwe anapata shilingi 800. Na hawa wote hawapati ruzuku ya aina yoyote kutoka serikali zao. Lakini kwa nini hakuna kelele? Wanapata kwenye ekari moja zaidi ya kilo 1500 mpaka kilo 2000. Sisi tunaenda kule tunatuma wataalamu na wanasayansi, tunasema kwamba plant population kwenye ekari ifike angalau miche 44,000 mpaka 50,000. Tunaenda kufanya mikutano ya hadhara, usizuiliwe, wewe weka tu na mahindi ukitaka. Wallahi nitawaweka ndani watu. Mimi nataka niwe mkweli kwenye hili, nataka niwe mkweli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii Brazil, Mkulima mmoja kwenye hekta anapata tani kilo 6,500. Mwaka jana nilivyotangaza tunaanza programu ya BBT kwenye kilimo cha pamba na tunapeleka matrekta, tumewalimia wakulima wa pamba kwa shilingi 35,000 kwa ekari. Tumewapelekea mbegu, tumewapelekea dawa. Kuna watu saizi wako mahakamani, mbegu tunazowapelekea wanazichukua kwenda kuzipeleka kwenye jineri kuzikamua mafuta, wanaenda kuzikamua mafuta. Ukimkamata unapigiwa simu na kila mtu unayemjua. Lazima tubadilike watu wa pamba, kama tunataka kubadilika. Nimewaambia wataalamu waweke hapo kwenye skrini muone 2019 20 18 19 tulifika tani 340,000 ya pamba ilifia humu ndani humu. Waziri wangu Asunga yule pale, tulikuwa manaibu waziri wawili, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati huo Dr. Bashiru ameita vikao BOT, ameita wapi, ofisi ndogo ya Lumumba. Nani waliua? Sisi wanasiasa. Tukamdanganya Rais Magufuli, tukamdanganya waziri mkuu. Waziri mkuu akaenda akaita vikao pale Mwanza mpaka saa 7 usiku. Tubadilikeni wanasiasa tuliyoko kwenye ukanda wa pamba. Huu ndio ukweli mchungu. Lazima tubadilike, tukubali kilimo ni sayansi, sio magadala. Hili ni la kwanza. Tumepeleka BBT, kelele. Tumbaku leo inashangiliwa, ni contract farming. Ni contract farming. Tunachokitafuta leo, tuna mkulima, Mheshimiwa Naibu Spika, amepewa trekta na Mheshimiwa Rais, amefika kilo 2200 hapa hapa Tanzania na yuko mkoa wa Shinyanga. Kwa nini? Ametumia mbolea, amefata utaratibu wa kisayansi, kapanda miche 44,000 kwenye shamba lake, kapata kilo 2200. Kila tukiongelea kichaka chetu, wakulima wa pamba wanaibiwa. Anayetaka kuniletea mnunuzi atakayenunua pamba shilingi 3,000 nitampa mkataba yeye peke yake aje anunue. Haipo. Nataka niwaambieni kwa nini haipo. Bei ya dunia leo ni senti 64. Dola senti 64 CIF price. Mwaka jana wakati sisi iko duniani iko senti 75, bei yetu elekezi ilikuwa 1200, kwa ikafika mpaka 1400, na tulitumia ushirika kuipandisha hii bei kufika 1400. Mwaka juzi ilifika shilingi 2000 pamba, bei ya dunia ilikuwa dola 1.16. Kwa hiyo cha kwanza tufahamu kwamba bei ni function ya supply and demand. Huo ndio ukweli. Tunachotakiwa sisi kupambana nacho ni tija na kuongeza thamani. Serikali inachukua hatua gani? Tumeleta ruzuku ya dawa, tumeleta ruzuku ya mbegu, tumeleta ruzuku ya matrekta kwenye pamba, tumepeleka ugani. Mwaka huu tutatoka tani 149,000 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafika tani 400,000, 450,000 pamba. Ni waombe tusiende kuivuruga. Tunafanya nini kama serikali? Tunaenda hatua ya pili, tunafanya value addition. Tumeongea na Wizara ya Afya, tumekubaliana tunajenga industrial park ya kwanza Simiyu. Tumeshakubaliana kutakuwa na ekari 1,000. Tutaanza kujenga pale kama tulivyoanza kujenga Maranje. Tutatoa ruzuku ya umeme, tutapeleka maji na serikali itaanza kujenga infrastructure ya maghala. Kuna jambo ambalo linaongelewa sana Mheshimiwa Naibu Spika, wawekezaji, wawekezaji. Hawa wawekezaji ni kina nani? Lazima uchumi huu ushikiliwe na wenye nchi, ndio taifa hili litakuwa salama. Tukifanya makosa ya kuhakikisha uchumi wote unashikiliwa na foreigners, hautamsaidia Mtanzania wa kawaida.
Tunajenga industrial park pale Simiyu ya kwanza ya pamba. Tutazuia importation ya vifaa tiba vinavyotokana na pamba, na serikali itaweka fedha kwenye hili eneo. Tutazuia importation ya kamba za kufungia tumbaku. Tunatumia zaidi ya dola milioni 19 kuingiza hivi vifaa. Tukishaanza kuongeza thamani, Mwalimu Nyerere alifanya, alijenga jineri Igunga, akajenga kiwanda cha nyuzi Tabora. Tumerudi wenyewe nyuma kwa sababu tuliamua as a policy kufanya wrong privatization. That's the truth. Huo ndio ukweli. Dunia imetufundisha, tunarudi kwenye misingi. Kwa nini tunasema magodown ya Shireku yaliyoko pale bandarini na magodauni ya bodi ya pamba yafanyiwe uthamini, ipatikane pesa. Hiyo pesa ndio tutaenda kufanya uwekezaji, na pale tunaenda kujenga kiwanda cha mbolea cha kuchanganya mbolea. Kikichanganya mbolea, Nyerere alijenga kiwanda cha kuchanganya mbolea Tanga, akaweka bomba kutoka bandarini kuingia kiwandani, tulikiuza. Leo tunaenda kuwekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa kutumia maghala yaliyokuwa yanamilikiwa na bodi ya pamba na maghala yaliyokuwa yanamilikiwa na Shireku. Na niwahakikishie wanaushirika wa Shireku, Shireku inapata bilioni 1 kwa mwezi au milioni 900.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni naongeza muda kidogo.
Shireku inapata karibu bilioni 1. Hizi fedha wanazitumia kwa matumizi ya kawaida tu, hawawekezi popote, zinaishia vikao, mikutano, posho. Tunafanya nini? Kweli mnataka niiache Shireku namna hiyo? It will be very wrong for this country. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba wakulima wa pamba tutahakikisha tunawasaidia waongeze tija na vipato vyao viweze kuongezeka. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo limeongelewa sana na wabunge ni eneo la agricultural financing, mitaji kwenye sekta ya kilimo. Na Mpakata amesema kuhusu akaunti za wakulima zinakuwa dormant baada ya muda mfupi. Niseme tu kitu kimoja. Cha kwanza, namshukuru Waziri wa Mipango na timu nzima ambayo ya Planning Commission. Tumekubaliana na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tuunde timu ya pamoja kwa ajili ya kutengeneza technical team kwa ajili ya kuandaa agricultural financing policy. Lazima tuwe tuna sera ya ukopeshaji kwenye kilimo. Kilimo hakikopeshwi kama kuuza vitu vingine, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sera itakuwepo. Lakini kwenye benki yetu ya ushirika tunachukua hatua gani? Tunashirikiana na Commercial Bank, na mimi niwashukuru sana. Namshukuru Majid, mwenyekiti wa tume ya ushirika, namshukuru sana. Nawashukuru NMB, nashukuru benki zote za Commercial Bank. Leo hii wanatoa mikopo, na mikopo hii wanayotoa kwenye input haina garantii yoyote. Ni kuaminiana na ni makaratasi tu. Na nawashukuru sana kwa hatua hii. Tumefikisha trilioni 4. Lakini tunachukua hatua gani? Agricultural Trust Input Adjective. Tutashirikiana na benki yetu ya ushirika. Tutaanzisha window ndani ya benki ya ushirika itakayokuwa na mambo matatu. Moja, itakuwa ina guarantee scheme kwa ajili ya wakulima wadogo ambayo watakopeshwa kwa kiwango kisichozidi 7%, lakini vile vile itakuwa na equity fund na itakuwa na direct lending. Sisi kama serikali kupitia AGITF tunatafuta fedha, mfano kama sasa hivi tunawapelekea bilioni 17 Coop Bank ambayo inaenda kama guarantee ili wao watoe mikopo yenye thamani ya bilioni 51 kwa riba isiyozidi 7%. Ile inaenda kama dhamana kwa ajili, hatutaki kuidistort benki kufanya commercial function yake, lakini tunaanzisha dirisha maalum ndani ya benki ya ushirika ili iweze kuwahudumia wakulima kwa riba ndogo na nafuu. Tumekubaliana na African Development Bank kwenye fedha alizotuidhinishia Mwigulu, na mimi niseme hapa na waziri wa fedha anasikia, kama AFDB hawatokubali kufata utaratibu wetu, ndugu yangu Mwigulu, huo mkopo tusiuchukue, kwa sababu hawatupi msaada, wanatupa mkopo kwa nchi yetu. Agricultural financing fedha yake yote itaenda AGITF na Coop Bank.
Itaenda kuwekwa kama guarantee na equity fund dola milioni 35. Hizi fedha zote zitaenda kuwakopesha wakulima kwa kiwango kisichozidi 7%. Tumefungua window, tutaziruhusu commercial bank zinazotaka kuaccess hizo fedha, tutawapa ili waweze kuwakopesha kwa masharti tunayotaka sisi, sio masharti wanayoyataka wao. Kwenye hili najua litaleta mjadala sana kwenye sekta ya fedha. Kama waziri, I will be ready to face that discussion. Lazima mfumo wa ukopeshaji ubadilike katika sekta ya fedha. Jingine ambalo nataka niseme kuhusu BBT, na washukuruni sana. BBT is a program. Ita evolve, itabadilika. Nilikuja na wazo la block farm, mmeshauri sana. Sasa tumeenda kwenye halmashauri, tumeenda kwa wakulima wadogo, tutaendelea kubadilika. Na BBT maana yake nini? Nia na madhumuni ni kuhakikisha kizazi kijacho cha nchi hii kinamiliki mali yake, kinamiliki ardhi yake, kinamiliki uchumi wake. Kwa hiyo hili ni eneo jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme kuhusu umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama hatutaamua kama nchi kuwekeza kwenye eneo la umwagiliaji kwa nguvu, kwa muda mrefu, hatutawaondoa maskini walioko kwenye sekta ya kilimo kwenye umaskini wao. Hili ni muhimu sana. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nimeorodhesha miradi pamoja na ile 780 ambayo tunaendelea kutekeleza. Wabunge wengi wanasema kwa nini usifanye kidogo ili matokeo yaonekane? Hebu naomba kuuliza, hiyo kidogo nianzie wapi? Yaani ni wapi wakubali kusubiri wakati kidogo inakuja? Mimi nadhani tusiogope kuuvamia ili bahari kubwa, tuogelee. Kama tuna plan tutafika mwisho na tutatoka mwisho. Leo tumetangaza feasibility study na detailed design ya mradi wa Lake Tanganyika na Lake Victoria. Huu mradi utakuwa ni wa jumla ya hekta milioni 3. Na nataka niwaambie, nendeni mkasome, kuna mradi unaitwa the largest African irrigation scheme, inaitwa Gezira scheme. Ipo wapi? Ipo Sudan. Imeanza kujengwa 1904. Ina ekari milioni 3. Wameijenga kwa zaidi ya miaka 100. The largest irrigation scheme inaitwa Gezira. Tusiogope kuwekeza kwenye umwagiliaji. Na hapa nimeorozesha mabonde yote na maeneo yana jumla ya hekta 5,383,850, na yote haya yanaenda kufanyiwa feasibility study na detailed design na yataanza kujengwa. Na ili yasiishie njiani, niwaambie tu wote mjue, kila bonde tumeanza eka 500, 1000, 2000, yatamalizwa tu hata sisi wote tusipokuwepo humu ndani. Nyerere alifikiria kizazi kinachokuja, hakufikiria kizazi chake. Ni tuombe kwa Mwenyezi Mungu, tuache kufikiria leo, tufikirie wanaokuja, kwa sababu we are surviving. Kuna wengine walifikiria on our behalf. Hii ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutuondoa kwenye matatizo. Na haya mabonde yote, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais kaidhinisha. Tuendelee. Irrigation ya Victoria kaidhinisha. Tumeshaanza. Tumeshatangaza feasibility study na detailed design. Tumeanza kujenga kule kwa Profesa Muhongo, tumeanza kujenga Ngono. Ngono waliofanya feasibility study ya kwanza wamekufa, hawapo. Tusiogope. This is the right direction. Tuna Mheshimiwa Rais, tunaenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashinda, atarudi, ana commitment na wakulima. We have this advantage, tuitumie hii advantage kwa ajili ya wakulima. Tumeamua kununua mbolea kwenye viwanda vya ndani. Tumeamua kununua mbolea kwenye viwanda vya ndani, tani 200,000 za mbolea. Tunaanza kuanzia mwaka kesho.
Zitakuwa ni targeted subsidy program, haitaathiri ruzuku. Na wote wanaofikiri kwamba tunatoa ruzuku kwa bahati mbaya, it is well calculated. Ruzuku ya mbolea ni well calculated. Ruzuku ya mbegu tuliyoianza, ambayo tumeianza mwaka huu, imepata changamoto, na nyinyi mnakumbuka tulivyoanza ruzuku ya mbolea ilikuwa ina changamoto. Leo we are all happy. Ruzuku ya mbegu, na nimewaambia juzi makampuni, sintasita kumfutia leseni hata awe kampuni ya kimataifa, atafata utaratibu tuliotaka sisi. Ruzuku ya matrekta tunaanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais katuidhinishia kuanzisha mechanization center 1000, trekta 10,000, trekta 10,000 kwa wilaya za uzalishaji. Tuna uwezo wa kupeleka kila wilaya zaidi ya trekta 50. Kila wilaya zitaenda kulima kwa ruzuku, sio kwa bei ya soko, kwa bei ya ruzuku. Na hii inaanza mwaka huu, sio bahati mbaya, well calculated. Tutaanza kuchimba visima kwa ruzuku, kwa sababu sisi tutapata fedha kwenye mazao yatakayotoka. Hatuhitaji kupata fedha kulipo kwenye uchimbaji wa kisima. Wakulima wadogo maskini watachimbiwa bure, kwa sababu ndio wameibeba hii nchi kuifikisha hapa ilipo. Tutaujenga ushirika kwa nguvu. Wizi tutawafunga, ushirika hatuufuti, tutaendelea kuujenga polepole ili uweze kushikilia uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Na mimi niseme tu, bunge hili litaenda kwenye uchaguzi likiwa limeacha msingi imara kwenye sekta ya kilimo. Kwenye zao la chai, nataka tu niseme hivi, wataalamu wa Wizara ya Sheria wa Kilimo wanamwandikia AG, tunampelekea AG. Tutatumia sheria za nchi hii kuyachukua yale mashamba kwa maslahi ya umma. Hatuwezi, na mimi nawaambia, hatuwezi DL na wenzake, kwa sababu tu wanaitwa wawekezaji, kushikilia nchi hii kuwa mateka for a very long time. Tumewapa option ya kuyachukua yale mashamba, rais kaagiza ongea nao uyanunue yale mashamba, imekuwa shida. Kampuni zote zilizomilikishwa, na washukuru Watco, nataka tu niwaambie watu wa Rungwe, mwenyekiti wa bodi ya chai yule pale juu Majid, nimeshampa maelekezo, Watco amekubali.